Kwa majina ya hapa bao naitwa Mchungaji, ambao watu wananifahamu kwa hapa. Bwana, hapa kuna kitu ambacho nakishangaa kidogo. Kuna kijana mwenzangu hapa, kijana wangu hapa anashindwa kuelewa kwamba mpira unatembea. Anasema kwamba yale magoli alifungwa fungwaje kutoka kule bondeni. Sasa kijana mwenyewe anaitwa Salimu. Haya, Haji Manara naye anatuaminisha sisi mashabiki. Tunashindwa kuelewa kwamba anatuaminisha vipi. Je, yale magoli yakishakuwa yametokea itakuwaje? Nimemaliza.
Ukiwa kama shabiki una uhakika kwamba Simba unaamini kwamba Simba Sport Club anaweza akapindua matokeo?
Mimi kama mimi sina uhakika kwa sababu mpira unachezwa, sio maneno.
Nini una uhakika?
Sina uhakika kwa sababu mpira ni uwanjani, sio mdomoni kwa Haji Manara.
Simba ina historia nzuri sana katika uwanja wa Mkapa. Sasa ukiwa kama shabiki unasemaje?
Mpira hauchezwi kihistoria, mpira unachezwa uwanjani na kwa wakati.
Kwa hiyo mwenyewe huamini?
Siamini kwa sababu mpira uko uwanjani.
Kwani matokeo kwa ubashiri wako unasemaje? Ngapi ngapi?
Kwamba watu waingie uwanjani wacheze mpira, sio kwa kuremba na maneno.
Kwa watu waingie uwanjani wacheze mpira.
Ndio maana yake.
Salimu mwenyewe kwa
Salimu yuko hapa, kijana wa ndevu moja.
kijana?
Kijana wa ndevu moja.
Bwana, kwa majina mimi naitwa Salimu Hamisi, ni mshabiki wa timu ya Simba. Tunaamini kwamba kile kilichotokea katika ile mechi ya kwanza dhidi ya KAIZER CHIEFS tutapindua meza, na hilo halina shaka. Kwa sababu gani? Tuna mwalimu mzuri, tuna wachezaji wazuri, kikosi chetu ni kikosi ambacho kinaeleweka, yani hatuna mashaka dhidi ya kikosi chetu. Kwa hiyo tunaamini sisi kama wana Simba tutapindua meza kibabe, tutampiga 5 ama 6 zozote zile, ili mradi nitakiwa tupindue meza. Kwa hiyo sisi bwana hatuna pressure kama wana Yanga namna walivyokaa. Tuna relax, tunapindua meza, safari inaendelea mbele, hatuna shaka juu ya hilo.
Mechi ya kwanza mlipoteza kwa bao 4-0. Wewe unafikiri changamoto ilikuwa wapi kwenye kikosi cha Simba?
Mimi nadhani yale yalikuwa ni makosa machache tu yaliyotokea, kwa sababu kikosi kile kilichoanza kilikuwa ni kizuri. Isipokuwa kuna zile mistakes zilizotokea kidogo kuanzia beki. Kwa hiyo yale makosa nadhani mwalimu ameshayaona na amerekebisha. Tutafanya kile ambacho kitakayewezekana kupindua meza, tuendelee mbele ya safari.
Wewe unaamini mtapindua meza?
Tunaamini tutapindua meza, halina shaka. Hilo halina tatizo kabisa. Yaani ondoa mashaka juu ya hilo. Simba ni timu nzuri, ni timu ambayo yenye rekodi ambayo inaeleweka, inafanya vizuri kitaifa, kimataifa. Umeshaona? Sisi hatuna pressure na Simba yetu. Tutasonga mbele kibabe. Amini hivyo. Yeah.
Mimi naitwa Peter. Meza ya mechi ya Jumamosi tunashinda, tunapindua meza, sawa? Kwa Mkapa lazima tuwachinje, nakwambia kweli, sawa? Maoni yangu ni kama hayo tu basi, sina mengi.
Okay, mechi iliyopita mlipoteza bao 4-0. Sasa nini ambacho kilikuwa kilisababisha mpaka nyinyi mkapoteza mechi yenu dhidi ya KAIZER CHIEFS?
Fuatana na ugeni, halafu pia hatujulikani kule. Hapa nyumbani tunapindua meza. Tuna uhakika wa kupindua meza.
Utabiri wako unaweza yakawa ni magoli mangapi?
Tokea. Magoli kama matano. Kwa ukweli nilionao matano.
5 kabisa.
Matano kamili, yani kabisa yaliyokamilika kabisa.
Una uhakika?
Yani uhakika kabisa ninao. Hajawahi kutokea.
Unaambiaje mashabiki wa Yanga?
Hajawahi kutokea hata siku moja.
Hata kutokea kwenye taifa.
Yaani nakwambieje, taifa tunaenda kuchinja kabisa wale KAIZER CHIEFS, hawatakuaga tena KAIZER CHIEFS. Nimemaliza. Nimemaliza, siongei tena. Kwa heri.
Bwana, najitambulisha kwa jina langu, mimi naitwa Yahaya Juma. Mimi ni mshabiki wa Young African. Simba wamepigwa goli 4 kule KAIZER CHIEFS. Kwa Dar es Salaam hawawezi kushinda, wasitudanganye na maneno, sababu mpira unachezwa uwanjani, mpira unadunda, hawawezi shinda. Simba wanatoka tu, hawezi kushinda goli lote.
Simba ana historia nzuri sana akiwa nyumbani, hasa kwenye uwanja wa Taifa. Kwa nini unajiamini kusema kwamba Simba hawezi kupindua matokeo?
Simba ana historia nzuri, lakini hawezi kupindua matokeo mechi ya kesho kutwa Jumamosi. Hawezi hata shinda goli yoyote, atafungwa tu kwa mara ya pili.
Watafungwa mara ya pili.
Watafungwa goli 2-0.
Goli?
Watafungwa goli 2-0 tena.
Goli 2-0 tena.
Tudanganya na maneno. Watafungwa goli 2-0. Ndio. Nimemaliza.
Kwa jina naitwa Steven Mwaselela. Mimi ni mwana Yanga damu damu. Wanasema wamechinja mapaka uwanjani, lakini kuna ule mpira waliochezewa Jumamosi, Simba uwanja wa Taifa hatoki, lazima atapigwa goli 4-0 kwa mchezo ule ule aliochezewa tena. Wale jamaa watakuja kwa president wa kujilinda pale nyuma tu, atafute ushindi, amwache Simba.
Arudi kwenye kombe lake la hapa hapa kwetu, na hapa kwetu sisi hachomoki. Kombe linakuja Jangwani, wanajangwani wote washangilie kombe tu.
Simba hapa nyumbani ikamfunga Al Ahly ambaye ni timu bora kwa sasa hivi inaongoza timu ya kwanza, na pia amemfunga AS Vita goli 4. Sasa Simba anakuwa mzuri sana anapokuwa nyumbani. Sasa una uhakika gani kwamba Simba akija hapa anaweza akapoteza mechi yake wakati yeye akiwa nyumbani ndo anakuwa mzuri kuliko akiwa ugenini?
Angalia kitu anachofanya wale jamaa, wanacheza mipira mingi sana ya juu, na Simba mpira wa juu hauwezi, anategemea mpira wa chini na pasi fupi. Wale jamaa wakipiga pasi moja iko golini, na za kwao nyingi ni za kona tu, kona goli. Kwa hiyo wasiweke matarajio ya kupanda tena pipa, watabakia hapa hapa.
Kauli ya Haji Manara umesikia?
Haji Manara nimemsikia sana, anasema kashaagiza waganga kibao tu kutoka Tanga huku Kigoma, waganga wote wako wanachinja ng'ombe na mambuzi kuanzia juzi, wanalala uwanjani, lakini hiyo haisaidii kitu aina yoyote. Hata wachezeshe wale jamaa na jua kali, wale jamaa wako fresh, si wenyewe tumewaamini wana Yanga. Hawatoe tu Simba midomo ishe, wana midomo sana mashabiki wa Simba.
Okay, asante.
Shukrani sana.
Mimi naitwa kwa majina yangu Adamu Ali Sibula, jina maarufu naitwa Adam TLP. Ni katibu mwenezi tawi la Majengo. Karibuni sana Majengo. Sijui na wewe nikuulize umetokea wapi kwanza, ili niwakaribishe vizuri. Ngara. Okay. Ehe, swali lako.
Simba na Kaizer Chiefs, mchezo unaofanyika katika uwanja wa Taifa hapo Dar es Salaam Jumamosi. Nini mtazamo wako katika mchezo huo?
Swala la Simba na Kaizer Chiefs ni ushindi tu. Hapo tuna uhakika wa kushinda. Tunaweza tukapiga bao 4, tukaingia kwenye matuta, tukamaliza kwenye matuta kwa sababu kwenye matuta hawana ujanja wale mabwana. Kwa hiyo tuna uhakika wa ushindi wana Simba sisi.
Kuna mashabiki wanasema kwamba Simba Sport Club mechi hii anaweza akashinda lakini anaweza akapindua meza. Je, kwako limekaaje hili swala?
Meza inapinduliwa bwana. Achana na wafa maji utapatapa. Unajua huwezi kufa maji bila kutapatapa. Mimi tu nikwambia labda swali moja hivi, nikuulize swali moja. Unajua mimi nikikufumania ukiwa kwangu unakuwa huna nguvu. Lakini nikikukuta ukiwa kwako unakuwa na nguvu, unaweza ukanizuru. Lakini kwangu mimi huwezi toka. Na swala la kusema Simba kapigwa bao 4 sijui nini, mpira unadunda. Mimi nikija kwako una fursa ya kunipiga, lakini ukija kwangu sidhani kama unaweza kunipiga nyumbani kwangu. Mimi nakuwa na nguvu yani maradufu. Kwa hiyo sasa mtu asije akakwambia sijui hapa ni Simba tunapiga, wajamaa watarudi kwao wakilia. Na ndio nakwambia basi.
Mimi naitwa Hamadi Huseni. Yeah. Aha.
Matarajio yako katika mechi ya Simba na Kaizer Chiefs hapo Dar es Salaam?
Mimi matarajio yangu ni kwamba Simba afungwe. Yaani atoke. Huu mdomo wa Manara uishe, ana mdomo sana.
Ikitokezea Simba akashinda akapindua matokeo itakuwaje?
Haiwezi tokea.
Kwa nini?
Haiwezi tokea, mimi nakwambia.
Kwa nini hawezi?
Sisi wenyewe ni Kaizer Chiefs.
Wewe ni Kaizer Chiefs?
Kaizer, Msauzi mimi,
Msauzi. Kwaje umekuwa Msauzi?
Mimi kwanza si nimeshaungana naye kwanza toka ni kabla hizi game. Nimeshaungana naye mimi.
Kuna watu wanakuambia kwamba bila Simba Sport Club mwakani usingeshiriki kombe la Africa Champions Cup, ili kombe la CAF ambalo sasa hivi Simba anashiriki. Au wewe kama shabiki unasemaje? Amekusaidia Simba au ni juhudi zenu?
Hii ni nani juhudi zetu?
Vipi?
Tuna pointi zile na wao wakaja kuongeza pointi, tuko humo humo.
Kama utabiri wako katika hii mechi ni ngapi ngapi?
Simba anakula 3.
Yaani kumbuka Simba ni yuko bora sana akiwa nyumbani.
Hamna cha bora nyumbani. Angalia nini wanaume wale Kaizer Chiefs wewe. Wanataka kuniambia nini? Wale jamaa wakipiga hivi, wanasema hii. Hamna cha hivi. Wale kap kap kap. Watu wa golini ndani. So muona kule. Ndio hiyo kitu. Nakwambia.
Wewe 3-0.
3-0 anakula.
Haya bwana.
Asante sana. Mwambie Manara aache mdomo. Mwambie na Manara aache mdomo.
Manara ache?
Nasikia siku hizi amelala nani? Analala nani wapi kule? Kambini. Atalala ataamka labda amtoe nani.
Manara anakimbia bana.
Naitwa Gregory, mwanachama wa Yanga. Kuhusu mchezo wa Simba na Kaizer Chiefs, ile kwa kweli ile mechi imeisha. Simba hana chake pale.
Kwa nini mechi imeisha?
Mechi imeisha kwa sababu uwiano wa goli ni mkubwa sana.
Mashabiki wa Simba wanaamini kwamba wanaweza kupindua meza kama Haji Manara alivyokuwa anasema.
Hapana, ile sio mbao kaka.
Ile ni Kaizer Chiefs.
Unataka kusema kwamba Kaizer Chiefs au mchezo wewe unaubashiri matokeo yatakuwa ni ngapi ngapi?
Kwa kweli Simba akijitahidi sana atakuwa amepata goli moja.
Moja tu.
Moja tu.
AS Vita alikula 4 hapo.
Haitawezekana, wale sio hizi vita.
Al Ahly alifungwa moja.
Haiwezekani, hivyo vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo Simba anashinda lakini hawezi kupita.
Kwa kweli wale jamaa wana akili sana. Walicheza na wale jamaa kama vile wacheza na watoto wadogo. Ndio kabisa.
Kwa hiyo Simba anashinda moja tu.
Simba anaweza akajitahidi amepata goli moja.
Ila anatoka.
Kabisa hakika.
Ah, poa sana.
Asante.
Naitwa Abel, shabiki wa Simba, niko hapa Arusha. Kuhusu mchezo huu wa Simba na Kaizer Chiefs, lazima tuwapige na sio chini ya goli 5 hawa.
Kitu ambacho kinakufanya ujiamini kwamba utashinda goli 5.
Naiamini timu yangu kwamba inaweza na ina wachezaji wazuri.
Mechi ya kwanza mlipoteza kwa bao 4. Nini ilikuwa changamoto katika timu yenu mpaka inapoteza bao 4?
Changamoto zilikuwepo. Kwanza tulikuwa wachezaji kama Mkude na Lwanga walikuwa hawajaelewana vizuri pale, na ndio maana tukapoteza ile mechi, na watu walikuwa na wachezaji pia walikuwa na tension ya mechi ile kubwa.
Je, kwa muda wiki moja Mkude na Tadeo Lwanga watakuwa shazoeana?
Kocha sasa atafanya mabadiliko. Kwa kweli mabadiliko yatakuwepo, hautawaona tena wachezaji wengine walio ambao walikuwepo, wengine hautawaona, watakuwepo wengine.
Kwa hiyo Simba mechi anapindua matokeo.
Mechi hiyo inapinduliwa matokeo kabisa yani.
Dakika 90.
Yaani dakika 90 tu mtu anapigwa.
Kwa hiyo goli ni 5-0.
Yaani hapo yani 5-0 mpaka 6.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba tu siwe na wasiwasi, hawa tunapiga tu, hatuna wasiwasi.
Asante.
Asante sana.
Ah,
Ase kwa jina naitwa Juma Yusufu, mimi ni mshabiki wa Simba lialia. Dam dam dam. Mimi na hakika kwa Mkapa hawatoki. Kama wao walitupiga kwa sisi kwetu sisi tushindwe. Mimi na hakika kabisa Simba wanashinda tena ndani ya dakika 90.
kwa hiyo matokeo Simba watapindua meza.
Wanapindua meza na hakika kabisa.
Dakika 90 au extra time.
90 zile zile.
Goli zitakuwa ngapi ngapi?
Yaani mpaka tunaenda kupumzika nakwambia itakuwa 4-4. 4 pamoja na goli za kwao walivyotupiga 4 na sisi tunawapiga 4 vile vile.
Kwa kipindi cha pili kazi inakuwa imeisha.
Imeisha hii.
Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki wa Simba sasa?
Tulie, kikubwa tuwape support wachezaji.
Kubwa support.
Kama kiongozi kama Haji Manara alivyosema, tuwape support nguvu, kwa sababu ndani ya dakika 10 Simba wanaweza kupata goli. Ndio.
Kwa hiyo yakitokea matarajio ya Simba kama mnavyotarajia kwamba mtapindua meza na ikawa si hivyo, itakuwaje kwa mashabiki?
Mchezo ule una matokeo matatu, kwa hiyo tutakubaliana nao, lakini sisi lengo letu, hamna timu inaingia uwanjani kwa sababu inaenda kufungwa. Tunaingia kusema unaenda kushinda. Lakini sisi tuna hakika pamoja kuwa ni hivyo, hayo ni matokeo ya mdomoni, lakini pia tuna imani kwamba tunaenda kushinda, timu yetu ni nzuri, tuna imani hiyo.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba sasa?
Tuje tuwaipe timu support hiyo Jumamosi. Tuangalie dakika 90 zitakuwa msema kweli.
Okay, asante sana.
Asante pia.
Mimi kama mshabiki wa Simba damu nazungumzia kuhusu mechi ya Jumamosi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, mechi itakuwa ngumu, lakini Simba anashinda kwa kishindo.
Fanya mpaka muamini kwamba Simba atashinda kwa kishindo ni kipi?
Naiamini timu yangu, inaiamini.
Niamini. Mechi iliyopita mlipoteza bao 4.
Tulienda kwa matokeo ya dharau.
Kwa safari ya mtawadharau.
Hatutawadharau. Tunaingia uwanjani kwa kitu, kwa jambo hili, ushindi tu basi.
Kwa matokeo yatakuwa ngapi ngapi?
Tunaweza tukawapiga hata sita. Sita.
6 6-0.
Sita ziko. 6-0.
Asante sana.
6-0 ziko.
Kwa hiyo Simba anashinda 6-0.
Anashinda 6-0.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba sasa?
Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi yoyote.
Kwamba mchezo umeisha.
Mchezo umeisha.
Haya, sawa, asante bwana.
Asante, asante sana.
Haya, mimi ni mshabiki wa mpira sawasawa Simba. Unaona bwana, sisi tulienda huko Sauzi, tulienda kwa madharau na ndiyo maana tukapigwa 4, lakini hapa lazima tutawatoa. Goli 5 au 6 zipo.
Kwa mtapindua meza.
Tunapindua meza kabisa, ikae chali
Kwa goli 5 au 6.
6 au 5.
Haji Manara umemsikia kile alichokisema? Haji Manara umemsikia alichokisema?
Sijamsikia.
Maana amesema kwamba Simba sio timu ya kujaribu, ni timu ya kufuzu.
Ndio, na kweli itafuzu.
Unakubaliana na hiyo kauli? Kwa hiyo Simba Sport Club mechi ya taifa hapo atapindua matokeo.
Lazima apindue matokeo.
Goli ngapi?
Goli 5 au 6.
Goli 5?
6.
Dakika 90.
Dakika 90.
Hizo dakika 90. Mechi ya kwanza mlipoteza, nini ilikuwa tatizo?
Tatizo lilikuwa tumeenda kwa madharau. Ndio maana tukapoteza.
Sasa hivi dharau pembeni.
Sasa hivi tuko kamili. Wala hatuna hata wasiwasi.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba sasa?
Nawaambia wasio na wasiwasi kabisa.
Mashabiki wa Yanga?
Na washabiki wa Yanga lazima wakae chini nao.
Nini wakae chini? Nini wakae
Si wanatucheka sasa hivi, watakaa chini. Lazima tuheshimu.
Unawaahidi nini? Unawaahidi nini mashabiki wa Yanga?
Ahidi sisi magoli 6 yako hapo au 5.
Waende taifa.
Usipofuzu tukufanyeje?
Tukifuzu. Tukifuzu sisi si ndio hivyo.
Kahawa tunakunywa yote hii.
Hapana.
Uko tayari?
Asante.
Hapana. Haya bwana.
Haya.
Kwa jina naitwa Elisante aka Wakolosai 11.
Eh?
Wakolosai 11. Mi napenda timu ya Simba kwa sababu ina mafanikio mengi ile timu. Yeah.
Kwa mechi ya Kaizer Chiefs na Simba katika uwanja wa Taifa pale, wewe unaizungumziaje?
Simba lazima itoboe hapo.
Ngapi ngapi?
Hapo hivi nahisi hata 5-0.
Mechi ya kwanza mlipoteza 4-0. Sasa hivi mtawezaje kuwafunga wakati mwanzo waliwafunga goli 4-0?
Tutaweza, maana kule tulikuwa ni kwao na huku si wanakuja kwetu, lazima tuwachape.
Kwa hiyo unawaambia mashabiki wa Simba
Nawaambia hivi, lazima tushinde, tutapambana.
mtapambana mpaka mwisho. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wanawaambiaje?
Hawa hawana kitu, lazima tu tuwapite tu.
Au sio? Basi poa sana.
Baridi.
Mambo? Unaitwa nani?
Airati.
Nani?
Airati.
Ailat. Unashabikia timu gani wewe?
Simba.
Simba. Kwa nini Simba? Au unaipenda? Eti eh? Ah, hongera.